You know? Alafu unajua nilikuwa nataka unichukulie mzinga fulani hapo. Mzinga mmoja alafu kuja na kulipa, you know? Ah, tulia sasa, unauzi. Fastisha, nipo hapa tu bondeni. Yaani hapa hapa tu, yaani kijiweni kwangu, you know? Sawa basi waisha. Sawa, ngoja ni alafu nipigie mama mtu, nimpe maelekezo anakuja huku. Sawa, alafu simsahau huyo. Alafu najua nimelimisi vile, jana sijalikula kwanza, nitalishenyenta. Sawa sawa, fresh sasa. Yaani hapo tunacheza na alafu kuja na glass.
Kwani mdogo wangu uko wapi? Ameenda wapi sasa hivi? Kwani naangalia hawa watu hakuwa wamehudhuria sana. Alikuwa ameenda wapi? Si hizi pesa zilikuwa ziingie kwenye ile mchango ama alikuwa ameshatumana?
Alafu brother, yani kama upepo umeshafika, lakini brother, you know, usichukulie vibaya ndugu yangu. Kabisa kabisa, haki ya Mungu hivi. Usinichukulie vibaya, you know? Haki ya Mungu, you know, amekufikishia.
Hivi nikuulize. Sister nimemtuma mafuta. Unamnyang'anya pesa. Hivi ndugu yangu, unajua, yani unafikiria hiyo ni kitu umefanya ya maana?
Amna bro, unajua alafu unajua mdogo ni dogo ni mshenge kweli. Ayo unajua nini? Mimi nimechukua hela hizi hapa. Nikamwambia rudi nyumbani, mimi nachukua mafuta na waisha nyumbani, unaona? Lakini si yeye amekuja na kuambia vingine, si hela hizi hapa.
Okay, mbona hujaleta mafuta? Nilikuwa inatakiwa mafuta ipikie mboga.
Oh, ukweli hapo ndo nimekosea. Lakini usipaniki sasa. Nilikuwa tu ninachukua mafuta, nilikuwa nampigia mshikaji ndo akuje tukuje naye maskani huko, you know? Ah, tulia sasa, unauzi.
Nisikize ndugu yangu. Leta hapa.
Ah, ndio hizi sasa. Alafu sasa hasira ya nini?
Sikiza, sitaki tuzoeane ndugu yangu. Wewe ni mdogo, kumbuka wewe ni mdogo wangu, sitaki tuzoeane.
Sa si nimeelewa. Ah, nauzi.
Halafu mdogo wangu, acha nikuulize kitu. Yule ni sister yako. Na pia ni sister yangu. Mbona unataka yani unamkazia kazia sana njiani? Mbona?
Ah.
Yaani badili hata angalau basi ukabe hata nje mpaka nyumbani unakaba.
Ah, sio hivyo. Dogo nimemwambia nimsaidie. Yeye amekuja, alikuwa amekuja amekwambia negative na ilikuwa positive.
Nisikize, nisikize, nisikize.
Ah, tulia. Nauzi.
Kuna mfano mmoja ndugu yangu, acha nikupe.
Ah, mambo na mifano.
Unajua nikisema na kuhukumu wewe, hata mbinguni, hata Mungu ataona vizuri. Jamii pia yenye imetuzunguka haitaiona vizuri. Ndugu yangu, kuna chizi mmoja alikuwa mtaa wa pili.
Aya.
Huyo chizi alikuwa anakotakota makopo.
Nakuelewa, ila kwa sasa acha niende kwa kaka.
Sawa, nimekuelewa. Mtu anabisha. Dada.
Ama mwenye umbea yule sasa.
Ashafika hapa?
Ah, yule naye.
Karibu. Karibu.
Mark.
Shakani.
Eh? Poa sana. Karibu. Ah, mtoto umekuwa
Asante.
Hapana.
mkubwa.
Ah, siku mingi bana.
Aje.
Umepotea wewe. Ah, karibu bana.
Nipo. Asante.
Karibu bana.
Asante.
Ah, Mark. Dada anaendeleaje?
Ako salama.
Eh, umekuwa mkubwa.
Kawaida tu.
Zote ukapo.
Salama kabisa. Naona hata nyumba umeitengeneza.
Uka na wewe mwanangu sasa.
Hivi ulikujanga hapa kitambo sana eti.
Sana.
Ah.
Alikuwa mdogo.
Na alikuwa mdogo.
Sasa wewe ndio ulikuwa mdogo afu sasa mimi nilikuwa mdogo.
Unajua mnachekesha hata.
Anajisahau.
Sasa wewe ndio ulikuwa mdogo, sasa hizi unamwambia eti alikuwa mdogo.
Nilikuwa naambia mdogo.
Amejisahau huyu sasa. Baki nyumbani wazima kabisa.
Wazima ndugu yangu.
Acha mimi nikamwandalie chai.
Sawa.
Si huyu mdogo ndo andaye.
So,
Hadi msijali sasa, mwanangu apumzika.
Si unajua furaha sasa yeye amemwona mtoto wa dadake.
Fina.
Eh?
Amekuwa mkubwa. Vipi lakini?
mi niko poa.
Umeshamaliza shule?
Shule nimaliza kitambo.
Huyu yupo kazi saa hii venye unamuona hivyo.
Ipo kazi?
Eh. Sasa
Hiyo ni maisha kung'ang'ana, pia sisi tumepata kazi, tunajishughulisha huku na kule, unajua?
oh. Sasa Mark, siku hizi umesema unajishughulisha na nini sasa?
Ni kazi tu ya ofisi ndo nimepata kule.
Yeah. Ah, ni vizuri sana.
Ila sasa
Kaka, acha mimi niende nikasaidie mama.
Yeah. Ah, sawa, hakuna shida.
haya.
Sasa Mark, vipi familia?
Fresh, ipo fresh.
Hujatuletea pale shemeji?
Bado ndo nang'ang'ana lakini sema bado maisha.
Au umekuwa bana?
Kukua nimekuwa ila sikatai. Lakini sasa mambo na kuoa. Bado kidogo.
Ah, mi hapa nilikaa. Kwa maisha nipeleke hivi. Oh, chai. Karibu bana.
Ah, karibu.
Asante. Asante.
Sasa ni hivyo bana.
Asante.
Yeah.
Ah.
Karibu chai bana.
Asante.
Sasa mimi hapa nyumbani. Sasa mimi hapa nilioa.
Sema hivyo.
Shangazi yako aligombana moja mbili tatu. Nikaona so kesi ngoja nimletee mtu amsaidie kazi za nyumba moja mbili tatu asiboeke.
Sasa yuko wapi?
Baada amekufa, yule chizi alikuwa na maana kwa ile town. Najaribu kumaanisha ndugu yangu, watu wakikuongelea vibaya utashuka chini hata kimaisha na kimaendeleo. Ndugu yangu, nakushauri kama mdogo wangu, kama unanisikiza, nadhani utafanyia kazi hiyo ushauri wangu ndugu yangu.
Ah, sawa fresh, nimeshakuelewa. Mbona muda tu.
Ni sawa, mi wacha nirudi nyumbani, tunaelekea hivyo ama?
Napenda kupani. Ah, tule. Fresh. Mimi nipo huku. Sasa kama umechukua hela wewe chukua mafuta.
Sawa, wacha niwaishe basi.
Sawa brother, lakini kwa upepo.
Ila nakuuliza, nikuulize kitu,
Eh? Go on, you know? Ah.
nadhani tulielewana, utarudi nyumbani umeelewa.
Ah, sasa mbona sijalewa? Mimi nipo fresh. Nuka mdomo, nuka mdomo siku you know?
Sawa, nakuacha mimi, naelekea, si baadaye.
Ah, fresh sawa. Ah, sawa. Ah, nauzi. Ni mtu kaa upepo hivi kametoka Afrika, nitakashenyanta aka ka sister. Nauzi kweli, you know? Sasa hapa napigia mshikaji analeta ule mzinga na mzima. Simpi kitu. Anauzi huyu.
Kidogo sina kupigia.
Unajua hapa natoka kwa shangazi.
Ndio maana yake nimekutafuta huku nje sijakuona.
Nimeenda hadi kwa shangazi. Alafu unajua wametengeneza ile nyumba yao. Alafu imekuwa poa. Nimekwambia tengeneza.
Yaani ukweli kuruka njia.
Funa feli.
Huku kule. Yaani nakusubiri huku nje. Ushafika kwa shangazi yako?
Nilikuwa kwa shangazi. Nimeona tu nitoke mara moja afu nimerudi chapu. Kwani nimekosea?
Yaani ng'ombe ziko huku nje. Maji bado, usafi hujafanya kabisa. Yaani wewe kazi yako ni kutembea tu.
Lakini unajua nini? Jini si ameoa. Afu ameoa pisikali. Unajua? Afu sasa wewe ndo bado unang'ang'ana sijui maisha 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 mpaka lini? Inabidi na wewe uoe ndugu yangu.
Genius kuoa hilo imekupeleka huko. Hiyo ndio maana yake uliacha shule. Ha? Yaani bibi za watu unafuatilia, lakini masomo ilikushinda. Kama ungefuatilia hivyo masomo, nakwambia ungekuwa mbali.
Afu sasa Naona umeanza sasa.
Mama alituacha tukiwa wadogo. Nimejaribu kumsomesha amekataa shule. Siku hizi kazi.
Ulifeelaje ile siku nilikupeleka Mrando kuona area?
Eh, wifi, acha tu. Nilijisikia poa sana. Unajua kama ingekuwa ni kakako angenipeleka.
Nyi wanangu mnapenda mrando. Ehe, mlikuwa wapi sasa?
Mama, si unakumbukaga ile siku nilikwambia kwamba nataka Jinas anipeleke kuona mtaa wenu? Niliona ni bora nimwambie wifi anipeleke, maana Jinas muda wote anakuanga yuko busy.
Okay, si vibaya pia.
Okay, sawa mama.
Dina, unarudi lini kazini?
Nitarudi kesho.
Oh. Sawa.
Wifi, nilijua bado uko na sisi hapa, yaani kesho tu.
Ah, lakini nitarudi next week.
Ah, ni sawa.
Nakumbuka bado nitakupeleka kuona area. Ama unasahau?
Hapana, sijasahau. Mama, acha nikamwangalie mume wangu ndani.
Sawa mwanangu.
Sawa. Wifi, niko ndani.
Sawa. Hey. Vima. Oh, wifi ni mzuri ama umemwona?
Hapo ndio ni mzuri. Ila hapo kwa mali. Hata kama amekaa miezi 6, hapo kwa mali sio.
That is true, ma'am. But kwanza unafaa uongee na bro. Ama wewe unaonaje?
Eh, kanitie huyo kakako sasa.
Sawa, acha niende nimuite.
Haya. Sasa mwana wengine tajijua tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Unalala hadi saa hii?
Kwani kwa saa ngapi?
Mwanangu.
Ah,
Hata kazini leo huendi?
Ah, iko niende leo.
Oh, sawa. Tuachane na hayo. Nilichokuitia hapa mwanangu. Mwanamke ulioa ni mzuri, naona umekaa naye vizuri.
Kabisa mama.
Eh, ila mwanangu hapo kwa mahali.
Mali kivipi? Mbona sijaelewa mama?
Mwanangu. Mwanangu, hapo kwa mahali hatupeania mapema hivyo.
Kwa nini mama?
Najua huwezi nielewa mtoto wangu.